Pour garder les vies et redonner bien.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, leo pia tumemaliza session yetu moja ya salama. Wachezaji wetu tupo katika hali nzuri.
Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inatarajiwa kujitupa uwanjani Septemba 4 mwaka huu katika mchezo wa kwanza wa kuwania kufuzu kombe la dunia kabla ya kurudiana Septemba 8 jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo timu zote zinaonekana kujiandaa vyema ili kuhakikisha nafasi kuelekea mchezo wa marudiano. Stars ambayo inanolewa na kocha wa muda Mrundi Etiene Ndayiragije inaonekana kuwa vizuri na kuwa tayari kuelekea mchezo huo. Kocha Ndayiragije amesema kuwa kikosi kiko vizuri kwa upande wa afya na hata uimara wa miili yao. Kikosi cha Stars chenye wachezaji 25, wachezaji 22 tayari wako kambini huku wanne wakiwa bado hawajawasili na wanatarajiwa kufika moja kwa moja nchini Burundi wakitokea katika timu zao. Wachezaji hao ni Mbwana Ali Samatta nahodha Simon Msuva, Abdi Banda na Adi Yusufu. Kocha Ndayiragije amedai kuwa wachezaji hawa ni wakubwa na anaamini huko waliko wanajiweka fiti zaidi. Wanachohitaji kutoka kwake ni maelekezo tu.
Vizuri na vijana wote wameripoti, tulicheck ya hali ya afya yao, naona iko vizuri na level ya fitness ni kwa naangalia naona kwa na iko vizuri. Now it's time tuanze kufikiria mbinu au jinsi ya kucheza mchezo wetu, sababu nimeona nguvu za kupambana zipo. Kwa hiyo tuna imani kwa kila kitu kinaendelea kuwa sawa.
Na matumaini wa Tanzania ni makubwa sana kutokana kwamba wewe unatokea Burundi na unawafahamu vizuri, lakini pia wanaona vile vile inaweza pressure kwako kwa sababu unacheza na watu ambao wanakufahamu.
Kwenye football hiyo ni jambo watu wanafikiria tu kuwa hata Erasto walicheza Burundi, kwa hiyo anafahamu Burundi nao wanamfahamu. Tutasemaje? Wachezaji ambao tunawatumia wengi hata wao wanatumia Burundi, walicheza ligi ya hapa na mnawaona hapo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, kila mtu yuko na mbinu na jinsi amejiandaa.
Chaneli hii inakusogezea wachezaji 7 hatari zaidi kutoka timu ya taifa ya Burundi maarufu kama Intamba Murugamba kwa maana ya wamezaji. Lengo la kufanya hivyo ni kufanya wewe mwanakandanda upate kuwajua zaidi, pia hata wachezaji nao wapate kuwajua vizuri ili iwe rahisi kwa wao kuwakabili katika mechi zote mbili. Kama ni mgeni katika channel hii, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hapa ni nyumbani kwa makala, uchambuzi, takwimu na habari za uhakika za kimichezo. Subscribe sasa kisha bofya na alama ya kengele, hapo utakuwa umejihakikishia kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Sasa twende sawa. Burundi ni miongoni mwa nchi ndogo zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Licha ya udogo wake, lakini ina historia yake mujarabu katika soka la Afrika, hasa baada ya kufuzu michuano ya mataifa Afrika AFCON. Burundi inayofundishwa na kocha mzawa Olivier Niyungeko tangu mwaka 2016 imejikuta ikishika mkia katika msimamo wa kundi B katika michuano ya AFCON 2019 ikitoka bila alama yoyote mbele ya Guinea, Nigeria na Madagascar.
Licha ya kupata matokeo mabovu katika michuano hiyo ikiwa ni sawa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Burundi sio timu ya kubeza hata kidogo, kwani ina vijana na wana vipaji na wachezaji wengi wa nje na wenye uzoefu. Hawa hapa ndio WachezajiHatari zaidi katika kikosi hicho ambacho kinaonekana kuwa na morali zaidi na kutaka mafanikio katika siku za hivi karibuni. Fiston Abdul Razak. Huyu ni mshambuliaji anayechezea klabu ya JS Kabylie ya Algeria. Huyu ni miongoni mwa wachezaji waliofanikisha kuipeleka Burundi katika michuano ya Afrika AFCON. Licha ya kutopachika bao lolote katika michuano hiyo, lakini Fiston anaonekana kuwa ni mchezaji hatari na wa kuchungwa zaidi, kwani ni mzuri wa kushuka kuchukua mipira kutoka chini na kuanza kwa kasi kuelekea kushambulia. Maana yake ni mzuri akiwa namba 10 au false 9. Ni mzuri wa kupiga pasi ndefu za kutua mguuni, pia anajua kukaba kuanzia juu, yani pressing, kukokota mipira na kupiga vyenga. Udhaifu wake mkubwa ni mipira ya juu, kwa maana bado hayuko vizuri katika matumizi ya vichwa kufunga mabao. Pia bila kusahau hupenda kushambulia kwa kutokea katikati na ni mara chache kumkuta anatokea pembeni. Enoki Sabumukama. Huyu ni miongoni mwa vijana wenye viwango vikubwa na kutumainiwa nchini Burundi. Enoki ni kiungo anayekipiga na Zesco United ya Zambia. Ana miaka 23 pekee, lakini kazi yake uwanjani usipime. Hucheza katika nafasi mbalimbali uwanjani, lakini mara nyingi hucheza kama kiungo mshambuliaji na hata mshambuliaji. Kutokana na nafasi yake uwanjani, Enoki ni mzuri katika kujenga mashambulizi, kutoa pasi za msingi na hatari, kupiga krosi na hata kukokota mpira na kupiga vyenga. Ni mzuri wa mipira ya 50 kwa 50, yani one against one. Mpira humtii pindi anapouamrisha. Ana full ball control, pia anajua kupiga tackling zenye mafanikio. Huyu ni wa kumchunga sana, sio wa kumpa nafasi ya kupiga shuti kwa kuwa anajua vyema kulenga lango. Udhaifu mkubwa wa kiungo huyu ni kwamba mipira mingi hupotelea kwake. Hii ni kutokana na kukana mpira muda mrefu. Karimu Nizigiyimana. Huyu ndiye beki wa kutumainiwa wa Burundi na Vipers ya Uganda. Kiasili ni beki wa kati, lakini pia hata shavu la kulia anasukuma bila kukwama. Nizigiyimana ni miongoni mwa mabeki wenye uzoefu mkubwa kwa Tanzania, ni sawa na Erasto Nyoni. Sifa kubwa ya beki huyu ni kujua njia nzuri ya kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma. Anajua kupiga pasi za aina zote, fupi na ndefu. Anajua kuipandisha timu pale inapohitajika kufanya hivyo. Ni mzuri kusafisha mipira ya hatari, yani clearance. Ni mzuri kukokota mpira na kupokonya. Udhaifu mkubwa wa beki huyu ni kushindwa kuitumia vizuri mipira ya hewani, yaani cross za vichwa tu utakuwa umempata. Beki huyu ni adimu sana kupiga tako zenye kufanikiwa, hajui kupiga krosi. Udhaifu mkubwa zaidi aliokuwa nao ni kupoteza mipira kwa adui. Kwa aina hii ya uchezaji wa beki huyu, Samatta na wenzake wanaweza kutuhakikishia ushindi endapo kama watakaba kwa kasi kuanzia juu, yani pressing, ili kumtia pressure na kumfanya afanye makosa mengi. Hussein Shaban. Huyu ni miongoni mwa washambuliaji wenye uwezo mkubwa sana kutoka klabu ya Ethiopia Buna na timu ya taifa ya Burundi. Hussein mwenye miaka 29 anaweza kucheza vema katika nafasi ya ushambuliaji na hata kiungo. Sifa kuu aliyokuwa nayo ni uwezo wa kupiga mashuti. Mshambuliaji huyu ni mzuri akitokea chini katika eneo la viungo kwenda kushambulia. Uzuri huu unachagizwa na uwezo wake mkubwa katika matumizi ya nguvu na kupiga mashuti kutoka mbali. Huyu ni mzuri sana kukaba kuanzia juu, ni mzuri kuingilia mchezo na hata kupiga tako zenye mafanikio. Hii ina maana kuwa mabeki wa Stars wakawe makini katika kupiga pasi mpenyezo, hasa kupitia katikati, kwani huenda zikakutana na huyu kiumbe. Udhaifu wake mkubwa ni katika mipira ya 50 kwa 50, lakini hufanya madhambi mengi. Mipira mingi pia hupotelea kwake kwa kushindwa kupiga pasi sahihi na hata kupokonywa miguuni. Sio mzuri sana kupiga vyenga hata kukokota mpira. Mwisho kabisa, Hussein ana rekodi ya kutenda madhambi mengi.
Gaeli Bigirimana. Ukiniambia nikutajie kiungo fundi zaidi katika timu ya Burundi, nitakwambia Gaeli Bigirimana. Ukiniuliza ni kwa nini, nitakupa sifa chache tu, lakini huenda sababu kubwa ni mimi mwenyewe kuwapenda viungo punda. Bigirimana ni fundi na mtawala wa kudumu wa dimba la chini na la juu katika timu ya taifa ya Burundi na klabu ya Hibernian ya Scotland. Kiufupi, huyu jamaa ni box to box midfielder. Kiungo huyu ni fundi wa kupiga pasi za aina zote, fupi na ndefu, pasi muhimu na zenye madhara, key passes. Mara nyingi huhakikisha safu ya ulinzi inabaki salama kwa udhamini wa mguu wake wa kulia, ni mara chache kupanda kushambulia. Ni mzuri wa kuingilia mashambulizi ya timu pinzani, kuokoa mipira ya hatari na kuimiliki mipira inayozagaa langoni mwake. Udhaifu wake mkubwa ni mipira ya cross na kupiga pasi ndefu sahihi. Licha ya kuwa mzuri wa kulinda dimba la chini, lakini sio mzuri sana wa kucheza tako zenye mafanikio. Pia hupoteza mipira akikutana na timu yenye presha kubwa. Pierre Kwizera kutoka nchini Oman katika klabu ya Al Orouba. Huyu ni kiungo wa ulinzi wa kutumainiwa na Warundi katika harakati za taifa hilo kufuzu michuano ya kombe la dunia nchini Qatar. Huyu unaweza muita pass master. Anajua kupiga pasi za aina zote zikiwemo zile za maudhi. Anajua kupiga pasi ndefu katika pande zote za uwanja, pasi za kudondosha. Kiufupi, ana jicho la mwewe. Kwenye kupiga tako zenye mafanikio, hapa ndio nyumbani. Ni mzuri kupokonya mipira katika eneo lake la hatari, kukokota na kuingilia mashambulizi. Sifa zake za kiuchezaji ni kama zile za N'Golo Kante wa Chelsea. Udhaifu wake mkubwa ni mipira ya 50 kwa 50, mipira ya hewani na hata ardhini, kwa maana hana ujuzi wa kutosha katika hili. Omari Ngandu. Ulishawahi kusikia beki jiwe? Ni huyu jamaa, ni Mrundi anayekipiga katika klabu ya AS Kigali ya Rwanda. Ni miongoni mwa mabeki wa kati wa kutumainiwa wa nchi hiyo. Ngandu ni mzuri wa kupiga pasi fupi fupi na kuiongoza safu yake ya ulinzi kwa imara kwa muda wote. Omari hupenda kucheza kama beki wa kati kwa upande wa kulia. Ana rekodi nzuri za kupiga tako zenye mafanikio, kuokoa mipira ya hatari na kuokoa mipira ya hatari langoni mwake. Sifa kuu alokuwa nayo ambayo mabeki wengi wa Burundi hawana ni mipira ya vichwa. Omari ni mzuri kupiga vichwa na hata mipira ya 50 kwa 50 ya juu na hata chini. Sifa hizi zinamfanya Omari kuwa ni beki aliyekamilika. Ana mapungufu machache ambayo ni kukosa uwezo wa kupiga vyenga, kupiga mipira mirefu na kupiga pasi muhimu. Sifa hizi sio muhimu sana kwa kuwa ni sifa za washambuliaji na viungo. Kutumia wachezaji hawa wenye viwango vikubwa katika timu, kocha wa Burundi hupenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, huku eneo ambalo linaonekana kumsumbua ni eneo la ulinzi. Katika mechi nyingi alizocheza kuanzia michezo ya kufuzu AFCON na hata AFCON yenyewe, amekuwa akibadilisha safu ya ulinzi kwa takriban kila mechi. Mchezaji pekee ambaye amekuwa akipewa nafasi katika takriban kila mechi katika nafasi ya ulinzi ni Frederick Nsabiyumva anayecheza klabu ya Chippa United inayoshiriki ligi kuu nchini Afrika ya Kusini. Wengine ni golikipa Jonathan Nahimana wa Vital'O, mshambuliaji Mohamed Hamisi wa klabu ya Jong Heracles ya Uholanzi na Saido Berahino ambaye ni mshambuliaji kutoka klabu ya SV Zulte Waregem ya Ubelgiji. Wachezaji wa Burundi wapo wengi, tena ni wazuri. Wengi wao hucheza nje ya nchi. Narudia tena, Burundi sio nchi ya kuidharau wala kuibeza, kwani ina wachezaji wenye vipaji vikubwa.
Mechi itakuwa nzuri, kwanza ujirani, alafu msisahau kama kila siku wajirani wakikutana panakuwa ule upinzani. Mshasikia, iwe mtu anacheza Ulaya au anacheza nyumbani, nafikiria panakuwa ule upinzani na mechi inakuwa nzuri. Mechi itakuwa nzuri, itakuwa nzuri kabisa. Nafikiria tutaona game hiyo ya kupendeza. Tanzania ina wachezaji wazuri, Burundi ina wachezaji wazuri. Kwa ngambo ya Mavugo na Fiston, hao ni wachezaji wenye kuwa na uzoefu. Nafikiria ndio ile mmeshaona, lakini pako wa vijana na wengine wako na talent, wa vijana wako wazuri.
Sio hao hao tu. Unaweza kufikiri ni Fisto na Mavugo, kumbe kuna wengine. Burundi kuna watoto wana talent ya kucheza mpira. Labda saa nyingine ule uzoefu, machi nyingi hawachezi za kimataifa, lakini Burundi sio hao wawili tu. Hao wana uzoefu ndio tunajua, lakini pako wengine sio hao wawili tu. Tanzania miaka sio 38, sio 36 hawachezi AFCON. Inakuwa sio rahisi, wamefanya kazi kubwa kusudi wafike pale. Hiyo ni ngambo ya Tanzania. Ngambo ya Burundi nafikiria ndio ya mara kwanza. Unasema kama
Niandikie hapo chini niambie unakionaje kikosi cha Stars? Nipe utabiri wako, nani anaenda kushinda mechi hii? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia share na marafiki zako video hii, waambie Watanzania tunatakiwa kuomba, yaani Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Hadi siku nyingine, kwa heri.